Ndugu zangu, eneo hili la Darajani ni eneo ambalo liko chini ya mamlaka ya UNESCO, yaani ni urithi wa dunia. Na kwa maana hiyo kila tunalolifanya katika eneo hili lazima tuzingatie masharti ya kuwa na hadhi ya urithi wa dunia. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo yamechelewa kufanyika, lakini kupitia mazungumzo tunaendelea kuwaelimisha kwa nini tunayafanya haya ili tuweze kupata vibali vya kutekeleza miradi ya maendeleo. Hapa Zanzibar, sehemu kuu ya biashara katika nchi yetu yote hii ni Darajani. Yaani kwa maana nyingine ile wenzetu wanaoita Central Business District CBD, kwa hapa kwetu Zanzibar ni Darajani. Na huwezi kuwa na Central Business District ambayo haina mpangilio, hakuna sehemu ya kuweka gari, hakuna sehemu rasmi ya kufanya biashara, watu wanafanya popote. Hiyo itakuwa sio CBD, hiyo ni fujo. Na kwa maana hiyo tumeona umuhimu wa kulitengeneza eneo hili, na ndio maana tumeanza na Darajani Souk au Darajani Bazar fezi ya kwanza. Tutaendelea na Darajani Bazar fezi ya pili. Tutaendelea na eneo hili la kuegesha magari la kisasa. Tutaendelea na eneo la tatu la kuweka vituo vya mabasi. Lengo letu ni jema kabisa, kwamba tuwe tuna Central Business District ya kisasa inayoweza kutoa huduma kwa wananchi, huduma zote. Huwezi kusema kila mtu aje na gari yake hapa Darajani, haitowezekana. Lazima tuwe tuna usafiri wa pamoja, public transport. Sasa public transport unaiweka wapi kama huna vituo vya kuegeshea mabasi haya? Magari ya watu wote haya yanaingia katika Mji Mkongwe kule. Mji Mkongwe, ndugu zangu, sasa hivi kuna majengo mengi ambayo hayataki vishindo vya magari. Tukiendelea kuingiza magari ya kila aina kule, tunaendelea kuzibomoa zile nyumba. Kwa hiyo haya tunayoyafanya sisi ni kwa nia ya kulinda urithi wetu katika majengo ya Mji Mkongwe. Tufike sehemu tuseme Mji Mkongwe kuingiza magari ni marufuku. Kwa hiyo kuna utaratibu maalum wa kuingiza magari Mji Mkongwe. Lakini huwezi kuzuia watu wasiingize magari kama huna sehemu ya kuwapa waweke magari yao ili waende huko Mji Mkongwe kwa usafiri uliopangwa. Wataweka wapi? Lazima tuwe tuna sehemu ya kuegesha magari.